Fresh news, news from SEEAFRICANTV.
Akoma awa te, aya awa te sala peze.
Ah, huyu ameshakuja?
Bon, premièrement, naosenga na Batanzanie
Aje apime sasa. Bondia kilo 57, 52 tunamhitaji hapa, kuna fight kesho. Aje.
ezalaki prévu te na calcul na biso.
Mambo haya yanakuwaga ya kubahatisha na kuchukua.
Tozalaki préparé en conséquence po tosala combat oyo.
Unaweza ukaingia alafu ukaondoka kidedea.
Malheureusement, na dernière minute, azwaki blessure en pleine préparation nde epermettre ye te akosala mouvement.
Kilo 52 eh? 55.
Kasemaje?
Aje 55.
Wanaomba radhi kwa hilo tukio kwa sababu walivyokuwa tayari ya kuja kufika Tanzania, yeye Katompa alipata majeruhi, ndio maana hatujamuona anafika Tanzania.
Ah, dogi. Dogi kanyaga mzani.
Tunaambiwa leo amechelewa ndege.
Kwa hivyo
Leo tunaambiwa masuala ya ndege, tunaambiwa masuala ya majeraha. Mbona story mpya hii?
Ndiyo ilikuwa tatizo la ndege, pia alipata majeruhi kutokana na mazoezi aliyofanya hapa kwenye goti.
Taarifa za kwamba kuna kima cha fedha hakuwa amekipata ndio maana kikamfanya aghairi kuja zikoje?
Balobi eza na makambo ya mbongo efandaki bien te pour que aya eza ndenge nini?
Te, eza mpenza makambo ya mbongo te. En fait, côté promoteur, vraiment, coup de chapeau na ye, tosolola vraiment bien. Mais sauf que préparation ezalaki mwa makasi mingi parce que d'après Katompa azali na idée so aye turo nde abeta
Hii ni bauti nyingine ambayo tunapima uzito hapa kwenye stage.
Nasemaje?
Hii ni bauti nyingine.
Kutokana na masuala ya fedha wanampongeza promoter, lakini mazoezi ilikuwa kabisa nguvu sana upande wa Katompa, lakini bahati mbaya majeruhi alipata kwenye goti inafanya kama asifike Tanzania.
Eric Kingo. Eric Kingo. Eric Kingo anapima uzito.
Kiufupi, kwa hiyo pambano la Dulla na Katompa halitokuwepo kesho.
Alobi komba ya Katompa na Dula Mbabe lobi ekozala te.
ekozala te parce que Katompa akomi te. Donc yango omoni na ebandeli nasengi bapeuple tanzanien bolimbisi ebele parce que bazelaki combat wana, mais malheureusement santé permet.
Haya Kingo. Kingo, njoo ongea na mashabiki wako kidogo ambao wamekuja kusupport leo.
Donc prochainement,
Afu ukimaliza hapo mwambie huyu.
j'espère ekozala mieux.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Elobi ekozala
Kasema jinsi alivyoanza mbele mwanzo, wameomba radhi kwa Watanzania kesho
Sogea hapa. Mwambie nini mpinzani wako hapa kuelekea mechi yenu ya kesho na chochote cha kumwambia huyu.
Bana, mimi nimshukuru Mungu, lakini mimi cha kumwambia huyu umeakanyaga.
vita vitasa au pambano la Dula Mbabe na Katompa haitakuwepo.
Umeakanyaga ndugu yangu. Hii ndio ile wanasemaga ng'ombe kadondokea chooni. Ndio hii hapo.
Kuna uwezekano wa kurudisha hizo pesa ambayo alipewa?
Utakutana nao kesho.
Bwana, mwambiaje huyo chap chap?
Alobi ndenge bozwaki avance ya mbongo, est-ce que eza possible mbongo wana ezonga?
Oe, huyu jamaa mimi namsikitikia sana kwa sababu itakuwa mechi hii hapa atajutia sana, yaani atajutia.
bon, eza nde aza awa, il faut tosolola mpe promoteur par rapport ya yango.
Yaani mimi nakuhakikishia kama raundi ya pili unamuondosha.
Donc toyeba nde asala soki kozonga ezonga, eza business, business ezalaka bongo, des fois on perd, des fois on gagne.
Haya, wote nendeni kwa madaktari au tayari.
Donc ça eza problème moko te.
Huyu tayari kashapima, nenda kwa daktari.
Kasema hiyo swala watazungumza na ye mwenyewe promoter, wataona jinsi watatengeneza kila kitu.
Hii ni bauti nyingine.
Fresh, fresh news, news from SEEAFRICANTV.